Mheshimiwa Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, niungane na Wanakagera pamoja na Watanzania wote kuendelea kuonyesha furaha yetu na kumshukuru Mwenyezi Mungu kupitia kwa Mheshimiwa Baba Mtakatifu Francis. Mwenyezi Mungu amekuona na kuteua kuwa kardinali wetu. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuona. Lakini pia niwashukuru wote ambao mmeandaa shughuli hii. Kamati ya maandalizi tunawashukuru. Hata sisi tulikuwa ni sehemu ya maandalizi, lakini kivingine. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea kuungana na Watanzania kumpongeza kardinali wetu kwa hii heshima ambayo nchi yetu tumeipata. Alinielekeza, amenipa dhamana ya ujenzi, Wizara ya Ujenzi. Lakini pia kama Mwanakaragwe tuliona pamoja na mawasiliano yaliyopo ya barabara ya kuja hapa Kasheshe, sisi tulijiongeza ili tusimwangushe Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tukatengeneza barabara ili wageni wote watakaotoka mahali pengi duniani ambao wamekuja kushiriki tukio hili wafike hapa bila shida. Mmejionea. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, baba yetu Kardinali, tukuahidi, tunajua dunia itakuwa inakuja hapa Kasheshe kukutembelea. Sasa wanasema karibu mgeni mwenyeji apone. Kata ya Rugu Mwachira. Kwa hiyo kama ni barabara ya kukatiza kwenye kata ya Rugu na huduma mbalimbali, tena ninaye kaka yangu Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri kaka Mashanda, Mheshimiwa diwani Kobu Shoke, lazima tujiongeze kwenye kata ya Rugu. Tunajua dunia itakuwa inakuja kumtembelea Mheshimiwa Kardinali. Lazima mambo yanyoke vizuri. Barabara hii kwa uzuri ambao tumeweza kufika hapa lazima ikae hivyo hivyo miezi yote. Lakini vile vile mambo ni mengi ambayo yanafanyika ya maendeleo, lakini huu sio muda wake, muda ni mchache. Nimepewa nafasi ya kusalimia, naomba niende kwenye lile ambalo wenzangu tumefanya. Niwashukuru sana kwa zawadi ambazo tumempa mpendwa wetu. Zawadi ni nyingi na hii ni ishara ya upendo kwa mpendwa wetu Kardinali. Na mimi naomba niungane na nyinyi kwanza kumpa zawadi Mheshimiwa Mwadhama Kardinali. Dunia itakapokuwa inakuja hapa Kasheshe, watakuwa wanakuja muda mbalimbali, wengine watakuja asubuhi, watahitaji chai. Mimi kwa niaba ya wananchi wa Karagwe naomba nikupe ndama, ng'ombe ndama, ili awapatie maziwa wageni ambao watakuwa wanakuja hapa.
Hii ni heshima kubwa sana na ni baraka kubwa sana kwetu Wanakagera wote. Ni heshima ya kipekee sana. Na sisi wakati wote tutaendelea kukuombea sana. Mungu akulinde na akujalie na akuzidishie baraka uweze kuongoza vizuri Kanisa Katoliki. Furaha ya tatu ninayoipata na fahari ya tatu ni kwamba mnapokuwa na mtoto kardinali, maana yake sote tunawajibika kuwa wacha Mungu wazuri. Hiyo ndiyo maana yake. Mungu ametuteremshia neema na tunajifunza nini na kumlipa nini Mungu? Ni kuwa wacha Mungu, waumini wazuri, kila mmoja kwa imani yake, lakini sote tuwe wacha Mungu. Tuepuke yale yote yaliyokatazwa: uzinzi, ula rushwa, wizi, roho mbaya, uuaji.
Chuki, fitina, majungu, kamnobele, vyote vizikwe. Tuishi kwa upendo na kutenda yale yanayompendeza Mungu.
Mimi niseme mengi, langu tu la kusema ni mshangao niliopata nilipofika hapa. Mimi nilifikiri tutakuwa ni watu wa Kasheshe tu hapa Wakaraza ambao ndio wamenikaribisha ili tuwe pamoja jioni hii. Kinyume kikawa ni mshangao kwa kuta hapa tuseme ni mkoa ambao ulikuwa umewakilishwa kwa namna moja au nyingine. Kwa kweli niseme kupitia kwa kamati yetu tuliyoiona hapa, asanteni sana kwa kuyafanya hayo ambayo tumeyashuhudia. Shukrani kwa wote ambao wamechangia kwa namna moja au nyingine kwenye malezi yetu. Nafikiri si mimi tu peke yangu, mnapomuona hata Mheshimiwa Waziri Innocent hapa, ndio hayo ni malezi. Au wengine wote, au madokta tunawataja, au maprofesa wote au tunawataja, ndugu zetu wote tunawataja. Kwa kweli ni malezi hayo yametufanya tuwe hivi. Niwaombe tukuze huo umoja, na sio tu kwetu sisi wana Kasheshe hapa Karaza, bali tupanue zaidi, twende hata kwa wengine, tushirikiane pamoja sote, kwani kama wanavyosema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu.